Nilikuwa nimepitiwa kidogo na usingizi.
Wigi, makeup, nguo nzuri. Ulikuwa umeenda kumtembelea mtu ndotoni eh?
Ayana, mimi naomba kwanza kujua kwa nini umewahi kurudi?
Wewe acha tu. Majanga.
Majanga? Kivipi?
Hivi leo ulikuwa na mgeni au?
Kwani kuna ubaya gani mtu akajilemba akakaa tu, kuna ubaya gani?
Hamna ubaya wote. Zara. Mbona nasikia harufu ya perfume kama ya kiume? Kama ile ya kaka.
Hamna, ni perfume ambayo nilikuwa nimenunua ni mpya, kwa hiyo huijui.
Zara. Nakujua. Kuna kitu unanificha.
Shida Ayana, una maswali mengi sana. Okay, sawa. Mimi nilitembelewa tu na rafiki yangu, boyfriend wangu mpya. Kwani kuna shida yote mimi nikatembelewa?
Wala hamna shida.
We sema kwa nini umewahi kurudi?
Wakati naenda kumsalimia mama, njiani ghafla nikaanza kujisikia vibaya.
Sasa Ayana, kama umejisikia vibaya, si ndio vizuri ungeenda nyumbani tu huko huko mama angekuangalia kuliko umerudi huku.
Sikuwa tena kwenda. Nikaona tu bora nipitie dispensary kupima.
Na ikawaje?
Zara, wewe acha tu.
Nini?
Na mimba. Nini?
Wewe
Kaka Eric.
naomba urudie ulichokisema. Rudia ulichokisema.
Unafanya nini hapa?
Hilo sio la muhimu Ayana. Jibu swali nilokuuliza wewe.
Hilo ni la muhimu kaka. Unafanya nini nyumbani kwangu?
Yaani wewe mtoto una mimba na kuuliza swali bado unanijibisha mimi kwa jeuri.
Ujeuri upi? Ndio ninayo. Na unafanya nini hapa?
Hiyo mimba ni ya nani?
Rafiki yako Jeff.
Jeff yule mjinga anayezurura mtaani.
Ilikuwa kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya. Yaani wewe huo usomi wako wote it was for nothing. Ni heri ningefuga hata mbuzi wangenipa faida mimi kuliko kukusomesha wewe na kupoteza muda wangu. Umeibisha familia nzima. Ayana, bora mama yetu angeenda huko nje akakota nazi akatupikia tukala kuliko kukuokota wewe na kukulea.
Stop, Eric!
You are useless, Ayana.
Inatosha! Eric, naomba uende.
Nenda katafute kaka mwingine. Nenda, nenda.
Umefurahi sana Zara. Umefurahi kwa maisha yangu, si ndio? Nakuuliza umefurahia?
Ayana, hakuna kosa ambalo mimi nimelifanya hapa kwa kupenda. Sijapenda haya yote yaliyotokea kutokea.
Zara, wewe ni nyoka. Wewe ni mnafiki Zara. Unafurahi umeharibu maisha yangu, si ndio? Unafurahi ulivyonitenganisha na kangu na kuuliza.
Ayana,
Unafurahi nikienda. Unafurahi nikahangaike mtaani, si ndio?
Ayana,
Nijibu Zara.
usiseme hivyo Ayana. Mimi sijafanya haya yote kwa kupenda. Naomba unielewe. Mimi nilikwambia muda mrefu sana namhitaji kakako, nampenda. Lakini angalia vikwazo ulikuwa unaniletea. Unadhani mimi nilikuwa najisikiaje? Haya yote yaliyotokea mimi sijapenda Ayana, naomba unielewe.
Zara, wewe ni mnafiki tena usinisogelee.
Ayana. Ayana. Ayana,
Hebu niache Zara.
Ayana, nisikilize. Mimi hakuna kitu nimepanga haya yote, yani sijafanya kwa kupenda. Ayana, naomba basi unisikize hata kidogo tu.
Zara, nina mtoto tumboni. Nina mtoto Zara. Na ndio maana sikutilii fujo. Na ndio maana sikutilii ukorofi wowote. Walijua kama mimi ni mtoto wa kuokotwa.
Hapana Ayana, naomba usiamini yale maneno, ni hasira tu za Eric. Niamini mimi Ayana, hakuna ukweli wowote.
Naomba uniache. Nyoka Zara.
Ayana, nisikilize. Ayana. Sasa Ayana, unataka uondoke uende wapi? Ayana.
Siendi nyumbani kwa sababu sina kwetu. Siendi kwa kaka kwa sababu sina kaka yangu. Wala siendi kwa Jefu. Naenda kutafuta maisha yangu. Naomba nisaidie kuniaga kaka Eric, mwambie bado nampenda sana.
Ayana, ile ndo familia yako. Una familia nyingine Ayana? Kila alichoongea Eric usikiamini Ayana.
Niache bana.
Sasa Ayana, mimi nitabakije hapa peke yangu bila wewe Ayana?
Niache.
Usinifanyie hivyo Ayana, nakuomba. Ayana, nisamee mimi binadamu.
Niache.
Ayana. Ayana. Ayana, sikiliza.
Niache bana.